Uchaguzi wa Marekani ni miongoni mwa chaguzi zenye gharama kubwa zaidi duniani. Mwaka 2020, zaidi ya dola bilioni 16 zilitumika katika uchaguzi wa rais na wabunge. Hiyo inajumuisha pesa zote zilizotumiwa na wagombea uraisi, wagombea wa seneti na wawakilishi, huku vyama vya siasa na makundi huru yakijaribu kufanya ushawishi katika uchaguzi. Wagombea wanatumia pesa kwenye nini? Kiwango kikubwa kinakwenda kwenye matangazo. Aina nyingine ya matumizi ni pamoja na gharama ya uendeshaji, mishahara ya wafanyakazi wa kampeni na jitihada za uchangishaji wa pesa ili kupata pesa zaidi. Je, mgombea tajiri sana anaweza kushinda? Si wakati wote, lakini mara nyingi. Wakati wa uchaguzi wa katikati ya muhula wa Marekani mwaka 2022, asilimia 93 ya wagombea katika baraza la wawakilishi walitumia pesa nyingi zaidi na asilimia 82 ya wagombea waliotumia pesa nyingi katika seneti walishinda. Mara baada ya mgombea kushinda uchaguzi, utegemezi wa pesa hauishi. Maafisa waliochaguliwa mara kwa mara hutumia sehemu ya siku zao kuchangisha pesa kwa ajili ya kampeni ijayo. Uchaguzi mkuu wa Uingereza mwaka 2019, matumizi ya kisiasa yalikuwa mara 24 chini kuliko uchaguzi wa Marekani mwaka 2020. Wakati wa uchaguzi wa Australia mwaka 2019, vyama vya kisiasa vilitumia chini ya nusu ya vyama vya siasa vya Marekani vilivyotumia kwa kila mtu mwaka uliofuata. India kihistoria ilikuwa na uchaguzi wenye gharama kubwa mwaka 2019. Kiwango hicho kilizidi matumizi ya wakati wa uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016, lakini hakikufikia gharama ya uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2020.